Ni nini unachokifanya? Umelaniwa na nani? Yaani umekuwa mkubwa wa kunitukana hadharani. Asante, ila jua ubaya wa usiku ni giza. Umedumbukia pabaya. Kapipi, nipiga panapouma, lakini utahama bila kupenda.
Sitaki kuamini katika hilo. Amekubaka na amekupokonya kila kitu. Yeye ni nani? Ana mamlaka gani ya kufanya hivyo? Haiwezekani. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia huo. Nitamfunga.
Mjumbe, naomba unisaidie. Kwa hapa sina chochote cha kutetea uhai wangu.
Hilo halina ubishi. Mimi nitakusaidia, ila utakapofanikiwa. Ngoja. Twende.
Sonia mke wangu. Marafiki. Halo.
Nipo Kitonga kidogo. Wewe mke wangu. Hebu njoo, njoo.
Nakuja naongea kwanza na familia yangu kwanza. Dakika oh. Ngoja ngoja. Nyumba. Ah, Sinza imechukuliwa jana bwana.
Ah. Mahabuba.
Niambie mama.
Salamu alaikum mke wangu.
Waalaikum salaam.
Karibu tukae.
Wewe ni hapa nje?
Au
Leo uingie ndani.
Niko busy mke wangu. Nimekuja kwanza kukusalimia. Niangalie je, unapumua au ndio ushaondoka?
Wewe na masiala yako. Mtu anapumua anaongea.
Mzima?
Mzima naambia.
Safi. Niambie mke wangu.
Poa za mjini.
Safi.
Sasa kama nilivyokuambia niko busy. Nimekuletea nani?
Hela ya mboga hii. Hii hapa.
Umeletea la mboga?
Hela ya mboga.
Kwa leo ukae nyumbani hapa.
Si nikwambia niko busy mke wangu.
Mume wangu, najua wazi mimi ni kipofu. Huenda sifai kuwa karibu yako. Lakini jua nakupenda. Nataka twende wote huko Mbondole.
Mke wangu, hili jambo la wewe kuja Mbondole bado muda wake. Kikubwa zidisha dua, niendelee kupata visenti vya kukuletea wewe ule uishi. Sio kwamba nimekusahau mke wangu, wewe ni mafidavi mahabuba.
Shida sio kula, uwepo wako kwangu ndio furaha yangu. Ninaposikia sauti yako nafarijika.
Mke wangu, hapo ulipo ushanyimwa macho, yani ushakuwa kipofu. Tukikaa pamoja wote tutakuwa vipofu. Nani atamtunza mwenzake? Kwa acha nikapambane na maisha, visenti vingi. Ah, maisha usipochangamka yanakuchangamkia. Sawa eh? Mahabuba, sweet my potato potato. Sawa eh? Eh?
Mume wangu.
Eh.
Unafikia hatua kuongea maneno hayo?
Yaani ulemavu sio tusi. Yaani ulemavu ni ugonjwa wa kawaida kawaida tu ambao. Halo, nimekwambia nakuja.
Ah, we. Chanika. Anataka gorofa.
Nako o. Umesikia mke wangu? Yaani dua zako zinanipa mimi mafanikio ya kwenda chwe chwe chwe. Mpaka sasa hivi mume wako naweza nikapangisha shule, hospitali, misikiti, makanisa napangisha sasa hivi kwa sababu ya dua zako. Sawa mke wangu?
Mume wangu.
Hodi wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Hatukuhitaji wewe. Tunamhitaji mama yako. Kamuite mama yako.
Nenda.
Nenda kamuite mama yako bwana wewe.
Mama unaitwa. Kuna wageni wako.
Huyu tapeli wako yuko wapi?
Sijui.
Hivi wewe unashindwa kujua huyu tapeli wako yuko wapi? Ikiwa wewe uko hapa na wewe ni mwenye nyumba, haliingia akilini. Tunataka tujue huyu tapeli wako yuko wapi.
Mjumbe, kuja kwako wewe hata mimi pia nashukuru. Mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Kwanza nimemchoka kwa tabia zake anazozifanya.
Sasa madamu umesema kwamba hata wewe umemchoka katika nyumba hii, ile kufuli leo tunaivunja.
Kumbe unavunjaje mlango wakati mama huyu fungua nayo? Yeye huyu ndo amenifukuza mimi, akanifungia huo mlango. Akaniambia nikamtafuta tapeli aliyenipangisha ndo aje kunipa vyombo vyangu.
Usiki mjumbe.
Wewe unahusika kuyafuga haya maradhi.
Nimemsaidia huyu binti. Kitendo alichofanyiwa na dalali huyu binti ni kitendo cha kinyama.